Ndakwahika uzovyogwe, macho yako afungike, uwe kipofu ama umezwe na vitu vingine. Na hasara ya kwanza ni kukosa urithi wa Mungu. Twende Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8.
21:8, kitabu ni cha Ufunuo, maandiko yanasema hivi: bali waoga
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao wanaoabudu sanamu na waongo wote.
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Amen. Sehemu yao ni katika ziwa la moto. Sasa mimi sizagro na mluma mtu mimi. Lakini mulongo utakavyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siukana mtu mimi. Be unachuyo hata uzikumanya. Yaani kila mtu nakuoga takupata ajeni, maana watu tunaamini sisi wanadamu ya kwamba mtu anayetembelewa tembelewa sana huwa ni mtu anakaribisha watu vizuri, labda anawapikia kitu nini, anawakaribisha. Lakini wewe hata kwako labda tunaogopa kuja kukutembelea. Maana wewe ukifika hao beni kazi za kwenda muona hao, pengine na jita mala kufiza mala kubavunziketa magulu ha. Haya. Unasema Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia hapa sehemu yao, sehemu yangu mimi, mama jirani, sehemu yangu mimi ambaye nindakala nina ulongo. Sehemu yangu ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo wapendwa, mwisho wa Ukristo vuguvugu ni motoni. Mulungu kanda kumbuka gago ho were na hendaze ho were na hubiri matendo yako yako vipi? Wasioamini, Biblia imetuambia vizuri. Rudia tena hapo mbaki jirani. Rudia tena. Twende pole pole.
Bali waoga na wasioamini
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji, wazinzi, wachawi na hao wanaoabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Bwana asifiwe. Si hukana mtu mino. Lakini unachukiza. Unachukiza. Mimi dangu ni vyalo sizagura upanga kwendolaga mtu. Sizagwira upanga mimi ama chifu kwendolaga mtu. Sawa, lakini ni huduma ngapi umeziua hapa? Muuaji. Na wanzeni bai chila Jumaa mosi undakala unala mavona kufunga unatembera kale watu. Vyobe mdafunga. Nasikiza kwa maneno fulani vyobe mdafunga. Pore pore vipi toka kuhuduma kufunga fi. Kwa sababu ya wewe muuaji. Zulaga. Mtu zizomboza pengine mimi dada fulani huyo namuona pengine na matatizo. Mimi nazombozera mimi. Kila Jumapili achija kanisani, ndakala na mpagana angalau agule mboga. Kila Jumapili unatuiwa kare. We. Rogana kuna kazi naro. Na kazi naro zombozera tu. Viriche vivyo. Maana yobe una manyagakwe. Yo huduma fi muuaji. Umalagi. Si lazima uchukue panga besha kashaka singo ya mtu. Ni vitu vingapi, fikiria tu. Ni vitu vingapi umeviua wewe? Ni vitu vingapi mimi nimeviua? Ni vitu vingapi? Mtu anaweza kuza ushauri. Sikuona huo pengine una uzoefu we. Mimi na tatizo mimi. Na tatizo ta. Sasa mimi no ino hali ino vino nini hendeze? Haya unagomba gomba chuka hao tu. Kumbe wanateseka. Wanateseka. Wanazienda kubeba tele mashaka. Ile story inazunguka inazunguka inamrudia yule mwenzako, inamrudia. Na labda ilikuwa ni neno la siri. Baada ya siku kidogo, wone wewe zenu wa dawa. Wone wazi zifunga chitanzi ye. Alafu na pepo shindwe. Ndio uwezo laga. Umeua. Biblia imetuambia hapo, waongo, wasioamini.
Kumbe hata kutoamini pia. Imagine, beba huende jehanamu kwa sababu zolaga. Leo kusamini. Yaani afadhali ufanye kitu kikubwa sana, tochenda ashabona shano wake. Lakini beta kusamini nako. Namba mwaka huu Mungu anabariki maisha yangu. Barikiwe bena kazi yani mino. Huko kutuamini huko. Usifikiri ni wajua mambo ya Mungu, usifikiri mambo makubwa tu eti haya bepaka wambo undagula gari. Undahola uwe. Tako kukushuku tu. Ndahola jeri mimi, ndahola jeri. Jeri. Mulungu nalola. Wapendwa, acha niwaambie Mungu. Mulungu ni Mulungu mbomu. Tena nikawa nasema mwaka huu nimegundua kitu. Mbali ya kwamba tunamjua Mungu kuwa ni Mungu, lakini Mungu ni wa kuogopewa. Mungu si wa mzaha, mpendwa. Mungu si wa mzaha. Hatutafanya vituko vyetu na bado tu tunaenda kinyume na bado tuje tusimame tu. Bado tusimame tu. Bwana asifiwe. Hapana. Hapana. Haitakuwa hivyo. Mungu ni wa kuogopewa. Hatutaendelea kuua huduma. Hatutaendelea kusema mambo maovu kuhusu labda watumishi, kuhusu nyumba ya Mungu, halafu tujidanganye tusimame. Biblia imetuambia nafasi yetu ziwani. Kanda manyaro mame jilani were na hubiri, simana ni were none. Sawa were na hubiri, matendo yako vipi? Sawa anafanya hili zuri, lakini yeye uhusiano wake na Mungu uko vipi? Kwa hiyo hapa dhara la kwanza ama madhara ama hasara ya kwanza, hao watu ama sisi wenye Ukristo vuguvugu hatutaurithi ufalme wa Mungu. Beni hasara bomu kaia zosi sisi. Yaani baada ya kuishi miaka yote kumjua Mungu, bewende jehanamu tu bachoyo utu ambao utaondaria uende chooni. God forbid. Eh? Yaani uende nikashe. Nikashe kwa ulongo tu. Na kuna watu wajua tu wazuri sana kudanganya. Tunadanganya mpaka watumishi wa Mungu. Tunadanganya. Tunatoa taarifa ambazo si za ukweli. Maana tuko zozo watu haya, wewe wamba utu fulani tu fulani.